Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu mzuri, wakati mwema ambayo inampendeza yeye kwa kuniwezesha kusimama mara tena siku nzuri ya leo kwa ajili ya neno lake. Neno la Mungu ni mwanga na taa ya miguu yetu, ndiyo chakula kinachotuongoza siku kwa siku katika maisha yetu. Maisha yetu hayawezi yakasonga bila neno la Mungu. Neno la Mungu ni maarifa, neno la Mungu ni hekima, neno la Mungu ni utajiri ambao kila mmoja anaupata, anapata utajiri, anapata uzima kwa kupitia neno la Mungu. Na neno la Mungu ndio msingi wa maisha yetu. Hakuna mtu yeyote anayeweza kaishi nje ya neno la Mungu. Ataweza kuishi tu katika njia hiyo, lakini njia yake ikawa na matokeo mabaya, matokeo ambayo pengine yasiweze kumnufaisha na kwa ajili ya maisha yake yakaharibika zaidi. Lakini unaposikiliza neno la Mungu, Mungu ana ujumbe kwa ajili yetu. Sasa leo Mungu anatupa ujumbe unaosema kuwa wa mfano, kuwa wa mfano, watu wa mfano, kuwa wa mfano. Tutajifunza juu ya mtu mmoja anaitwa Godfried Ballon. Godfried Ballon. Huyu Godfried Ballon alikuwa ni tajiri ambaye alitoka katika nchi ya Ubelgiji. Ubelgiji, alikuwa Mbelgium, na aliuza nyumba na shamba lake na kuendesha vita vya ukombozi wa Yerusalemu wakati wa vita vya kidini katika mwaka wa 1097. Wale wanahistoria waliosoma historia wa zile za jihad, huyu ni kati ya mmoja wa watu ambao waliona Yerusalemu imetekwa, Yerusalemu imekaliwa na watu. Yeye akauza shamba lake, akauza nyumba yake aliyokuwa nayo, akaenda akakodi jeshi na kuendesha vita ambavyo tumeviita mahali hapo. Yeye mwenyewe alipoendesha vita vile akaukomboa mji wa Yerusalemu. Alipofika Yerusalemu, watu wakataka kumfanya kuwa mfalme, avikwe taji, lakini yeye alikataa hii taji ambayo watu walitaka kumpa. Jambo la Godfried linatufundisha nini sisi kama watu wa Mungu, sisi kama Wakristo, sisi kama mtu ambaye tuko katika dunia hii? Nimesema tunajifunza kuwa watu wa mfano, kuwa watu wa mfano, kuwa mtu wa mfano. Jambo hili linatufundisha kwamba huyu Godfried hakuwa mtu wa tamaa, hakuwa mtu wa uchu wa madaraka. Wapo watu wengi leo utamani nafasi adimu kama hizi ambazo yeye Godfried alizipata. Watu wengine wanaziita fursa. Ukienda kwa vijana wa kileo leo watakwambia hiyo ni fursa ambayo siwezi nikaichezea. Ukimuuliza kijana wa kileo au mtu yeyote ambaye si mfano mzuri, atakwambia mimi ningekuwa Yusufu nisingechezea nafasi ambayo yeye aliipata katika nyumba ya Potifa. Sasa yeye Godfried hakuwa na uchu wa madaraka, hakuwa na uchu, hakuwa na tamaa ya kiuongozi. Maisha ya Godfried yanaonesha jinsi ambavyo mtawala yule ambaye angetazamia kuwa mtawala, jinsi ambavyo Mungu pengine angekuja kumuinua kwa wakati mwingine. Wapo viongozi wengi ambao leo tunao katika nchi zetu, leo tunao katika namna tofauti tofauti wakituongoza. Wamewekwa kuwa wasimamizi wa watu, wamewekwa katika idara na sekta mbalimbali kwa ajili ya shughuli za kijamii, lakini sio watu wa mfano. Walipokuwa wakiapia pale, wengine wanainua vitabu vitakatifu kwamba watakuwa waaminifu, watiifu kwa ajili ya serikali au kwa ajili ya kazi hii ambayo wameapia. Na nimeenda katika uapisho wa namna tofauti tofauti katika idara mbalimbali ndani ya mataifa mengi. Wengi hutumia Biblia, wengine Qur'ani, wengine katika imani zao Hapo pote hula viapo kwa kuwa waaminifu, watu ambao wasiweze kuwa na tamaa. Sasa Godfridah ni moja kati ya kiongozi wa mfano sana ambaye yeye hakuona kwamba kuwekwa na watu kwa sababu wameuokoa Yerusalemu si sahihi. Anatufundisha kwamba ni lazima sisi tusitake kung'ang'ania madaraka, tusitake kuinuliwa na watu, bali tusubiri Mungu atuinue. Lakini Godfridah, huyu bwana Godfridah, yeye nia yake kubwa ilikuwa kuokoa, si kutaka madaraka. Hili linatufundisha kwamba tuache Mungu atuinue kwa wakati wake, kusubiri wakati wa Bwana ya kukuinua ndani ya kusudi lake. Leo mambo yamekuwa tofauti katika nchi zetu nyingi duniani hapa. Mambo yamekuwa mengi. Mtu anaweza akajitoa kwa ajili ya kile alichonacho akitaka faida. Leo hata nafasi za ajira zinatangazwa, lakini wale wanaoajiri watu wanataka wale waajiriwa watoe kitu ndiposa wapate zile nafasi. Maisha kama haya ndiyo sehemu na msingi wa maisha ambayo yapo leo duniani. Mara nyingi tumesikia makatazo mengi kuhusu jumuiya au serikali ikitoa makatazo kwa ajili ya kutoa na kupokea rushwa. Lakini wapo ambao wanazitoa rushwa hizi kisiri, na wasipozitoa hata wakati mwingine hawapati haki zao za msingi. Kuna hospitali nyingi, madaktari wengi hutazamwa na kwa pesa. Kuna waombaji wengi, watumishi wengi walalisha kwamba hutamuona mtumishi wa Mungu pasipo kutoa pesa. Na hii hufanya watu wengi kuchanganyikiwa katika habari hizi za Injili. Sasa chanzo chake ni kuwa na tamaa. Chanzo chake ni kuwa na tamaa, tamaa ambayo hujaa uchu, uchu ambao huleta mtu kutaka mambo ya kimwili, mambo ya faida. Sasa Godfridah anatuambia ni jinsi gani sisi tungemngoja Bwana katika kutuinua na kutupandisha juu. Kuna watu wapo wa mahali wakijua wamepewa karama mbalimbali, wamepewa huduma mbalimbali ndani ya makanisa, labda akijua kuhubiri, akijua kuimba, anataka yeye aheshimiwe kuliko mchungaji wa kanisa. Yeye anataka aheshimiwe kuliko watu wengine. Yeye anatakiwa aheshimiwe kuliko mkuu wa sehemu, kuliko mwangalizi wa kile ambacho amepewa. Roho ya kujiinua, kutaka yeye awe kuonekana anafaa kuliko watu wengine. Yeye ni mzuri zaidi ya watu wengine. Hii ndiyo roho ambayo Godfridah aliikataa, kwamba yeye asionekane kwamba amefanya kuokoa Yerusalemu na watu wamweke kwa sababu hiyo. Na hii inatufundisha kwamba kutokutumia uwezo au vipawa ambavyo umepewa vibaya, kutokutumia madaraka uliopewa vibaya, kutokutumia uwezo uliopewa na Mungu vibaya. Yeye ingejenga dhana kama Godfridah angekubali kuwa mfalme katika wakati huo kule Yerusalemu. Maana wapo ambao wangetafakari kwamba amekuwa mfalme kwa sababu yeye ndiye aliyeleta jeshi. Wapo watu wengi ambao wanatoa vitu kwa kutaka kitu cha mbele, hawatoi vitu kwa ajili ya kusaidia. Watu wanasimulia kwamba fulani alinisaidia lakini alinitaka jambo fulani. Leo viongozi wengi hutoa nafasi kwa ajili ya mahitaji fulani ambayo sitayataja. Lakini Godfridah yeye alitoa vitu vyake kama sadaka, kama ukombozi kwa ajili watu wakae salama. Na maisha yake Godfridah yanatufundisha pia kwamba inatakiwa sisi watu kutumia vipawa vyetu vizuri, kutumia uwezo wetu vizuri, kutumia madaraka yetu vizuri, kutumia ofisi zetu vizuri. Unapotaka kuwa mtu wa mfano, ni lazima uyaishi maisha ambayo watu watajifunza kwako. Ninaposema Bwana Yesu asifiwe kweli, Bwana Yesu asifiwe, hii ionekane ndani ya maisha yangu. Nisiishi kutaka watu kusema amina wakati haipo hivyo ndani ya maisha yangu. Sasa wapo watumishi wengi, labda wa serikali, labda wa dini mbalimbali, ambao wanaisema hiyo Bwana Yesu asifiwe sana, lakini maisha yao hayapo ya mfano.
Yesu Paulo Petro katika kile kitabu cha Petro mlango wa kwanza mstari ule wa 16, Petro anasema ni lazima tuwe watakatifu kama Mungu wetu alivyo mtakatifu. Mungu wetu ni kweli, yeye ni mtakatifu kweli, na anataka watu wote wawe watakatifu, kuishi mfano wake. Kama Mungu ni mfano wa utakatifu wetu, na sisi Mungu alituumba katika utakatifu, na jinsi huo hiyo alituumba katika mfano wake. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari wa 26 anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sisi ni mfano wa Mungu, na inatakiwa matendo ya Mungu yawe ndani ya maisha yetu. Lakini inakuja pale ambapo tunakuwa watu wa tofauti na kile ambacho Yesu anatarajia. Tumejaa ubinafsi, tumejaa usisi, tumejaa umimi, tumejaa ukabila, tumejaa ubaguzi wa kila namna, wa kimawazo, ufikra, tumejaa mambo mbalimbali ambayo yanatupelekea sisi tusiwe watu wa mfano. Hata wakati mwingine tunatumia madaraka na vyeo vyetu vibaya, hatuwakilishi Mungu katika dhana ambayo Mungu anataka. Kuna dhana inayokumba ulimwengu wa leo tangu zamani. Tazama, wanafunzi wa Yesu mama yao waliwachukua wakampeleka kwa Yesu, wale wanafunzi wawili Andrea na Yakobo. Akamwambia, Mwalimu, tazama uwaweke hawa wanangu, mmoja mkono wa kushoto na mmoja mkono wa kulia. Hii yote ilikuwa mama yule alitaka kwamba wawe wafuasi ambao wangekalia kiti kile ambacho Yesu pengine angeondoka alafu awaache wawe kama viongozi. Mambo haya hujenga uchu wa madaraka, ufalme wa kisultani, ufalme ambao mtu anatumia madaraka yake vibaya kutaka watu wa kwao waongoze, wawe wafuasi wake. Yawezekana anaangalia watu wa dini lake ndiyo wawe viongozi katika majimbo na katika sehemu za kazi. Na hii imekuwa ikiendelea sana katika dhana hii za siku hizi. Hakuna kiongozi ambaye atatumia demokrasia, atatumia governance kwa ajili ya uongozi wake. Kila mtu anapopata uongozi anaangalia mtu wa kwao. Godfried Ballon yeye alikataa akasema, hapana, sitavaa taji hii, maana si makusudi ya Mungu. Mungu alikusudia mimi ni uokoe tu Yerusalemu. Ndivyo ambavyo anatufundisha sisi kuwa watu wa mfano. Mungu anapokuweka mahali, anataka wewe ufanye kazi na watu wote, usibague, usione huyu wametoka ukanda fulani, huyu ni wa nchi fulani, huyu ni wa chama fulani. Anataka wote wote wa rangi tofauti tofauti wawe mfano wa Mungu. Na jambo hili limekuwa likiendelea mpaka limeleta ubaguzi katika nchi nyingi hapa duniani. Kuna ubaguzi wa rangi, kuna ubaguzi wa kijinsia, kuna ubaguzi wa kila namna ambao unaendelea hapa. Huu si mfano mzuri wa Mungu. Mungu ni mfano mzuri ambaye yeye anataka sisi tuondoke katika dhana hii ambayo inatuletea tamaa na kutaka wengine wapewe nafasi iliyo bora na wengine wapewe nafasi mbaya, nafasi ambazo hazistahili. Watu wanaweza wakatumia nafasi yao kwa ajili ya maslahi, wanataka kutumia nafasi zao kwa ajili ya undugu, kwamba kwa ajili ya faida zao, kwamba anachota kisimani anaweka baharini, anachota mdomoni anaweka puani. Hilo ndilo ambalo wanadamu wa leo wanataka. Lakini Godfried alipochukuliwa na watu kupelekwa Yerusalemu, watu walijua kwamba yeye angekuwa mfalme kwa sababu amefanya kazi ya kuteka mji. Yesu wakati mwingine alipokuwa anaenda katika mji wa Yerusalemu, alipofika kando ya Yerusalemu, akashuka kwenye punda lake alilokuwa amepanda, akashuka akaanza kulia, akatazama mji, akaanza kuomboleza. Watu wakashangaa, kwa nini Yesu anaomboleza? Kwa nini Yesu analia? Watu wakashangaa, mfalme analia. Wakati mwingine watu wakavunjika moyo kwamba mbona mfalme analia? Lakini Yesu anasema kwa wakati huu mimi si mfalme wa dunia hii. Mimi sijaja kwa ajili ya ufalme wa kiulimwengu. Nimekuja kwa ajili ya ufalme wa mbingu. Mawazo yetu mara nyingi hutudanganya kwamba tunapokuwa na nafasi basi tunaweza tukajimilikisha kitu chochote.
Kumbe hayo si makusudi ya Mungu. Kusudi la Mungu ni kuleta usawa na haki na wajibu kwa kila mmoja, kutoa nafasi sawa, kutoa mawazo sawa, kutoa fursa sawa kwa kila mmoja mmoja ambaye yeye yupo hapa duniani, si katika ubaguzi, jambo ambalo linaleta hatari katika familia nyingi, hata familia za kidunia. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 25, mlango wa 27, utagundua familia moja ya Isaka kati ya Esau na Yakobo waliingia katika kutengana kwa sababu kila mtu wazazi wake, kila mtu alikuwa na mtu wake wa kumpenda. Wanapokaa anasema mimi nampenda fulani kuliko fulani, kwa sababu pengine ya maslahi yanayopata kwake. Yawezekana nasi kama watu ambao tuko hapa duniani tunawapenda watu kwa maslahi. Kama hana maslahi kwako huwezi ukampenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anaulilia mji, anaombolezea mji, anautazama mji, inakuwaje mfalme analia? Yesu huyo anautazama mji, anaona ndani yake watu hawaishi kadiri ya jinsi ipasavyo. Na ndipo wanaposema ole wake Korazini, ole wake Bethsaida, mambo haya yangefanyika kule kule Sodoma na Gomora, watu wangetubu. Kumbe Mungu anachotaka katika maisha yetu ya uongozi tunaopewa, tuwafikie watu, watu wafikie toba, si kujilimbikizia madaraka, si kwa ajili ya faida za kimwili kwamba huyu ananifaidi, bali ni kufikia watu, watu wote. Na hii ndiyo kanisa la Mungu, kuwafikia watu wote bila ubaguzi, kufikia watu wote wenye mahitaji bila kujua rangi yake na jinsi alivyo. Ni kupeleka injili ipasavyo. Kama ni haki yake kupewa hicho, unampa bila kuangalia kwamba yeye anatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo jingine ni kusubiri wakati na wa kuinuliwa. Godfrida alisubiri wakati wa kuinuliwa. Alitufundisha sana jinsi ambavyo sisi tunaweza tukasubiri wakati wa kuinuliwa. Leo mimi niko hivi nilivyo, najua Mungu ameniandalia nafasi ya mbele, lakini siwezi nikataka sasa kwa sababu bado sijafika, bado haijafika wakati wa Mungu. Wapo watu wengi ambao wakipata fursa ambayo aliipata Godfrida, anataka aitumie kwa wakati huo, anataka ajenge, amiliki vitu kwa wakati huo kwa sababu tu wana nafasi hiyo. Lakini Godfrida anatuambia jinsi ambavyo tunaweza tukawa mfano kwa ajili ya maisha yetu hata kama tuna nafasi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusubiri baraka za Mungu ni bora kuliko kusubiri baraka ambazo zinatokana na udhalimu. Kusubiri baraka za Mungu ni bora kuliko kusubiri baraka za udhalimu. Baraka za udhalimu huja mapema sana. Baraka za udhalimu huja kwa ghafla sana, lakini mwisho wake hupotea, mwisho wake inauma, mwisho wake inachoma, mwisho wake inawaka kama moto. Na hii inatufundisha kwa Ibrahimu mtumishi wa Mungu. Kwa miaka 90 yeye alisubiri baraka za Mungu ili Mungu aweze kumbariki. Kuwa mtu wa mfano inawezekana, rafiki yangu, kuwa mtu wa mfano katika madaraka yako, katika nyumba yako, katika familia yako, katika ndoa yako, katika kazi na ofisi ambayo umepewa. Ni lazima sisi kuwa watu wa mfano, maana Mungu alituumba kwa mfano wake. Mungu yeye habagui mtu, yeye anatoa mvua na jua kwa watu wote. Yeye Mungu anatukaribisha. Katika kitabu kile cha Yohana mlango wa 16, kitabu kile cha Yohana mlango wa 3:16, anasema yeye aliupenda ulimwengu hata akajitoa nafsi yake kwa ajili yako. Huu ni upendo wa namna gani ambao Kristo ameleta kwetu, ili nasi tuwapende watu, ili nasi tuwe mfano kwa watu, kuwapa na kushiriki baraka. Mungu anakubariki baraka hizo ili nao ubariki watu wengine. Kwa hiyo habari hizi za Godfrida Ballon inatufundisha mambo muhimu sana, ili tuwe watu wa mfano katika ulimwengu huu, kwa kazi yako, kwa cheo chako, kwa ngazi yako, katika ulinzi, katika taifa lako uliopo na katika uzao wako, uwe mfano. Mtu wa mfano ni mjumbe wa Mungu. Mungu akubariki na kukuinua kwa sababu wewe ni mfano wake, kwa sababu wewe ni mtu wa mfano. Mungu akuinue sana. Na wale ambao hawajakuwa kama wa mfano, ni lazima tufikie kukuwa mfano wa Mungu. Tazama katika Matendo ule mlango wa 9 mstari wa 36, kuna mwanamke anaitwa Dorcas. Yeye ni mfano, hata alipokufa watu wanamlilia, watu wanasema juu ya matendo yake. Kuna watu ambao leo wakiwa viongozi, kuna bwana mmoja alikuwa kiongozi katika nchi fulani.
Sasa wakati anapofunga safari kwenda kijijini kwao, basi anafika pale, akifika jioni atapiga risasi juu, watu wanajua kwamba fulani amekuja. Na wakati mwingine unaweza ukaona magari yanaingia na kutoka, ana ushirika na watu wake. Miaka ikaenda, akaachishwa kazi. Baada ya kuachishwa kazi, ndiposa akarudi kijijini. Siku moja akafanya sherehe kwa ajili ya mambo ya familia yake. Lakini cha ajabu hakuna mtu aliyesogea, hakuna mtu aliyemfikia. Watu marafiki zake wakauliza, wewe unaishije? Wewe unakuwaje na watu? Ndiposa ilipokuwa ni aibu. Ndivyo ambavyo Mungu anatutaka sisi tuishi vizuri, tuwatawale watu vizuri, tuwaongoze watu vizuri, tutumie madaraka yetu vizuri, tusiwagandamize watu, tusipoteze haki zao, tusiwanyanyase watu, tuishi katika mfano wa Mungu. Mungu akubariki na kukuinua kwa sababu unaenda kuwa mfano bora katika maisha yako, ili Mungu ainuliwe kwa kupitia wewe. Katika jina la Yesu na iwe hivyo. Amen.